Kwamba tumekaa miaka miwili jengo limebaki hivi, maana yake ni kwamba tumefanya ajizi, hatukufanya hima ya kutekeleza kazi hii. Sasa katika mambo ambayo nafikiri ni muhimu tujikumbushe ni hilo kwamba sisi tumepewa neema ya umri, siku zinavyokwenda nasi tujipime namna gani tunafanya kazi hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa hima tuimalize kazi hii, tuikutana mwakani katika siku kama hii inshallah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema mwenye kumwokoa mtu ni kama ameokoa maisha ya watu wote, na imo katika Qur'ani. Sasa hili ni jambo la matibabu. Kwa tukiweza kumtibu mtu mmoja maisha yake akaokoka, ni kama vile tumeokoa umma mzima katika dunia hii. Na hilo kwa kweli si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Tatizo letu tunaliona mimi ni lile lile la ajizi, kwamba tunafikiri sisi hatuwezi leo, tusubiri kidogo, labda kesho itawezekana, na kesho itapita hivyo hivyo, mwisho miaka inapita, na hilo ni tatizo kubwa sana la ajizi. Kwa hiyo tuondoe ajizi, tuifanye kazi hii. Sasa mimi nimekumbuka maneno mawili tu ambayo yamesemwa tena na tena. Shehe wangu Shehe Mdharuba akasema sisi ndio wenyewe, tukiliacha hili hakuna wa kulifanya, na ni kweli kabisa. Na mimi kwa kweli kuja kwangu asubuhi hii kumechanganya mambo mawili, nimefurahi lakini vile vile nimesikitika. Nimefurahi kwa sababu kuna kazi imefanywa hapa, na ni si kazi ndogo, kazi kubwa. Nimesikitika kwamba kwa kweli hatua zake zimekuwa ni za taratibu mno, hazikwenda kwa haraka sana. Kinachonisikitisha ni hili kwamba zimetolewa nondo 72 hapa. Nimepata wapi 72? Ukiangalia hii ramani kuna nondo nguzo 6 upande huu, nguzo 3 kwenda vile, 3 mara 6 18. Kila nondo, kila nguzo ina nondo 4, 18 mara 4 ni 72, na hakuna hata moja inayotokea hapa. Imekuwaje watu wameiba nondo hizi na sisi tuko katika mji huu? Maana yake kwamba sisi hatujali vitu vyetu wenyewe. Kwa hiyo muhimu sana tuhakikishe kwamba tukifanya vitu hapa tuvilinde. Na mimi nimeweka nia inshallah mwakani kama muda kama huu tukiitana hapa hakutakuwa na msingi tena, tutakuwa tumepanda inshallah. Kama si orofa moja itakuwa orofa zote tumemaliza inshallah.
Kama kila mmoja angeamua kupitia simu yake akachangia shilingi 333 kwa siku, shilingi 333 kwa siku ni ibara ya pesa ambayo ukimpa mtoto wa nasari, kama ana adabu atalia, na kama hana adabu atakutupia, kwa sababu ataona haimsaidii. Shilingi 333. Lakini shilingi 333 kwa mwezi mmoja ni shilingi 9999, sawa na 10,000. 10,000 ina sifuri 4. Shekhe hapa alisema ukipata watu milioni moja, watu milioni moja kwa kiwango cha shilingi 333 na senti 33, watu milioni moja Tanzania nzima hii Waislamu, milioni moja ina sifuri 6 na 10,000 ina sifuri 4. Hizi ni sifuri 10. Sifuri 10 hapo tayari una pesa nyingi, una pesa nyingi. Yaani mtashauriana nini cha kufanya, sio pesa hakuna. Na kadhalika imesemwa hapa mchango wa 500 500, mchango wa 1000 moja, mchango wa 2000 mbili unatosha kama dhamira itakuwepo. Kama tukiweka dhamira, tukamtanguliza Allah, tukajua maslahi ya kushikamana, basi haya tukaacha mizozo kama alivyosema Sheikh Kidege hapa, itatusaidia. Kwa hivyo matatizo yetu tuyaondoe, matatizo yetu tuyasuluhishe, ili mradi huu uchukue nafasi yake.
Baraka Development Foundation ipo pamoja na Tanga Islamic Development Foundation pamoja na BAKWATA Taifa, BAKWATA Mkoa. Kwa pamoja tunalishika jambo hili kufanikisha kwake. Wako watu wameasisi majambo hata hawajapata faida hayo, wamekuja kupata faida watu wengine kabisa. Kwa hiyo wewe unaifikiwa na jambo hili, utumie wakati wako kufanya lako kwenye eneo hili, kwa sababu si lazima uje utibiwe wewe. Wapo watu waliasisi majambo katika ulimwengu, leo tunaofaidika ni sisi na wao hawapo, wamebaki katika historia na wengine wala hatuwajui. Kwa hiyo tunapoitana kwenye majambo kama haya, basi itika. Lakini kwa kuwa jambo hili pia tunalichegeza mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, hebu weka nia yako kwamba nasogeza hatua hizi ili Mwenyezi Mungu atambue tu kwamba na mimi nilibeba tofali.
Taasisi ambayo inasimamia hili jambo, kile inapofika mwezi wa Ramadhani huwa tunatoa bahasha kwa ajili ya sadaka. Ramadhani hii ambayo Allah ametujalia kuimaliza, tumetoa bahasha 1000 kwa Waislamu, na katika bahasha hizo 1000 hizi ambazo zilizopo leo ndio bahasha ambazo zimerudi, na kuna wengine inawezekana mashallah wamekuja nazo hapa. Lakini pia nisisahau tuna msikiti uko pale karibu na kiwanda cha chuma kwa Sheikh Mukhtar. Sheikh Mukhtar namuona, wao walichukua bahasha 100 kama msikiti. Mpaka hivi ninavyoongea kwao zilirudi bahasha 71. Mwenyezi Mungu awalipe sana. Lakini katika programu ya bahasha, ule msingi ambao tunauona pale mbele, 90% ya msingi ule mafanyo yake ni programu ya bahasha. Yaani unaweza kuiona ni ndogo sana, lakini hii programu imetusaidia kuvuka katika maeneo mengi sana ya hapa tulipofika. Ukiacha programu ya bahasha ambayo Muislamu anachukua bahasha, anaingiza sadaka yake aliyojaliwa.
Na kwa niaba ya wananchi wa Tanga hususan kata ya Masiwani na Tanga Sisi, tumeupokea huu mradi, hili jambo kwa mikono miwili. Ni jambo ambalo lilikuwa limesahaulika, lakini alhamdulillah tumelikumbuka. Sasa tunaanza kulifanyia kazi kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo tushukuru tu kwamba tumejitokeza na sote tuna nia moja ya kutaka kuliendeleza hili jambo lifikie mahali kwamba sasa Waislamu tuna mahali kwetu pa kuja kufanya matibabu wake kwa waume bila kuwa na tatizo lolote la aibu au haya, kwa maana mwanamke anaweza kufanywa matibabu na daktari mwanamke mwenzie.
Mimi hapa Sikuzani Bakari tuna kero nyingi sana, kwa sababu hapa kukiwa na mgonjwa, kukiwa na mvua tunapata tabu hapa mpaka Maduga au Mwako, na usafiri tabu mvua zikinyesha.
Naam, ondoshe tena baada ya kushika chini pale. Allahu Akbar. Mti wa mwisho bila shaka kama Profesa Asadi atakuwa ameshatoka pale alipokwenda, basi tutamalizia na mti wa tatu hapa kwa ajili ya kuweza kuweka athari.
Lakini sasa hivi tukipata hospitali hapa karibu, tutakuwa na raha, tutaboresha, hata mtu akiumwa usiku tutakuwa hatuna tabu.
Wale ambao
Safia Juma Uledi, mwenyekiti JUAKITA mkoa wa Tanga. Sisi tumeshukuru kwa hili ambalo limeamuliwa la kutupa sisi stara. Kwa sasa hivi twaadhirika, twadhalilika, twafedheheka kwa sababu mwanamke uzalishwe na mwanamme inakuwa si haki na mwanamme si wako. Sisi twashukuru sana, na pia sisi tunachangia kwenye hili jengo, na pia tulikuja hapa tukapanda miti, hii miti ya kivuli, lakini kwa bahati mbaya jua lilikuwa kali, ile miti haikuwa. Lakini inshallah Mungu akitujalia tutakuja tena tupande tena miti, kwa sababu hii ni hospitali yetu na sisi ndio wenyewe, sisi ndio wenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.